Bila shaka umeshawahi kusikia msemo usemao muziki ni dawa, au kwa kimombo music is medicine. Sasa msemo huu unaweza kuutumia kwenye kisa hiki cha mwanamama Dagmar Turner wa huko nchini Uingereza ambaye hivi karibuni alifanyiwa upasuaji wa ubongo huku akiwa anapiga kifaa cha muziki aina ya violin. Unaweza ukasema kuwa violin hiyo haikuwa tiba yake haswa, lakini ilitumika kuhakikisha kuwa anabakia na uwezo wake wa kukicheza kifaa hicho. Mnamo mwaka 2013, Turner aligundua kuwa ana uvimbe unaoendelea kukua kwenye ubongo wake siku hadi siku. Uvimbe huo ulikuwa kwenye upande wa kulia wa ubongo wake wa mbele, na ilikuwa ni suala la muda tu mpaka madaktari kufikia uamuzi wa kumfanyia upasuaji na kuondoa uvimbe huo. Madaktari wa hospitali ya King's College jijini London wanaeleza kwamba uvimbe huo ulikuwa karibu sana na eneo kwenye ubongo ambalo ndilo linawezesha mawasiliano katika mkono wake wa kushoto. Huu ndio mkono ambao Turner anautumia kupiga violin, kwa maana ya kwamba kifaa hicho hubebwa na mkono huo huku vidole vyake vikicheza na nyuzi za kifaa hicho. Ukaribu wa ulipokuwa uvimbe huo na eneo la ubongo linalotoa mawasiliano kupitia mkono huo, ambao wataalamu wameeleza ukubwa wake ni sawa na laini ya simu, ulihatarisha uwezekano wa Turner kuweza kupiga kifaa hicho cha muziki baada ya upasuaji kufanyika. Madaktari walieleza kuwa kulikuwa na uwezekano mkubwa wa mama huyo ambaye ana umri wa miaka 53 kushindwa kabisa kucheza chombo hicho ikiwa eneo hilo nyeti kwenye ubongo litaguswa katika mchakato wa kuutoa uvimbe huo. Hii ndiyo sababu iliyompelekea daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo Dr. Keyumars Ashkan na kiongozi wa upasuaji huo ambaye pia anaelezwa kuwa ni mpiga kinanda na mwenye shahada ya muziki kuamua kuwa Turner atafanyiwa upasuaji akiwa anapiga kifaa cha muziki cha violin ili kupunguza hatari ya kupoteza uwezo wake wa kucheza kifaa hicho ambacho alianza kukicheza tangu akiwa na umri wa miaka 10. Kama utaratibu wa kawaida wa upasuaji, Turner aliwekwa kwenye dozi ya usingizi, yani anesthesia, na wakaanza kufanya upasuaji huo. Hata hivyo, inaelezwa kuwa ubongo hauna vipokea maumivu, yani pain receptors. Hivyo mwanamama huyo, ufahamu wake ukiwa hai lakini macho yake yakiwa yamefunga, aliendelea kupiga violin muda wote ambao jopo la madaktari bingwa wakifanya kila wawezalo kuhakikisha wanaondoa uvimbe huo na mgonjwa huyo anarudi katika hali yake ya kawaida. Madaktari hao walifanikiwa kuondoa zaidi ya asilimia 90 ya uvimbe huo, na baada ya siku 3 mama huyo aliruhusiwa kurudi nyumbani kuungana tena na mumewe na mwanawe wa kiume. Hata hivyo, japokuwa jambo hili ni la kushangaza na kufurahisha, sio jambo jipya kuwahi kutokea. Mwaka 2018 huko Houston, Texas nchini Marekani, mwanamama wa miaka 63 Anna Henry, mtaalamu wa kucheza kifaa cha muziki aina ya flute, pia alifanyiwa upasuaji wa ubongo akiwa anacheza kifaa hicho katika hospitali ya Memorial Hermann, Texas. Kisa kingine ni kile cha mwanamuziki wa Ufaransa Alama Kante ambaye mnamo mwaka 2014 alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye koromeo lake akiwa anaimba. Julai mwaka 2016, mwalimu wa muziki pia alicheza kifaa cha saxophone akifanyiwa upasuaji wa ubongo kuondoa uvimbe ambao ulikuwa kwenye sehemu inayoelezwa kuwa active pindi mtu anaposikiliza au kutengeneza muziki. Mwaka 2017 pia madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo huko Bangalore nchini India waliburudishwa na melody za gitaa walipokuwa wakimfanyia upasuaji mwanaume mmoja ili kurekebisha baadhi ya neva kwenye ubongo wake zijulikanazo kama musical dystonia ambazo zilikuwa zikimsababishia misuli ya vidole vyake kukaza, au kwa lugha rahisi zilimsababishia kupata muscle cramps kwenye vidole. Hayo ni baadhi ya matukio kutoka maeneo mbalimbali duniani yakionyesha jinsi watu wakitumia vipaji na uwezo wao wa muziki kufanyiwa upasuaji na hatimaye kupona na kuendelea na maisha yao. Hii yaweza kutufundisha kuwa hata siku moja usidharau kipaji au ujuzi ulionao, kwani waweza kukusaidia kwa namna mbalimbali maishani. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo, na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Mimi ni Janet Mesomapya.